Shikilia kuwa upo imara basi migawanyiko yoyote licha ya kukosekana kwa baadhi ya viongozi wakuu kwenye baadhi ya hafla za upinzani na ambazo ni muhimu. Kwenye kongamano la Azimio la Umoja One Kenya mapema leo hapa jijini Nairobi, kinara wao na kinara wa ODM Raila Odinga ameshikilia kuwa kuna ushirikiano na vinara wenza wakiwemo Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Eugene Wamalwa. Muungano huo utaendelea kupigania haki za Wakenya wa kawaida dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza anayesoma ama wanayosema imewabana vibaya Wakenya kwa ushuru wa juu. Hata hivyo, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka hakuwepo kwenye kongamano hilo, huku Odinga akishikilia kuwa alikuwa safarini kuelekea taifa la Sudan Kusini kwa shughuli za kibinafsi. Awali kwenye ukurasa wa X mapema leo, Kalonzo Musyoka akiwa amebandika picha na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na mwanasheria mkuu ambaye ni Justin Muturi alitangaza kuwa anapania kubatilisha ushuru wa nyumba za bei nafuu iwapo atachaguliwa kuwa rais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
And as you can see, Azimio is all here, except Honorable Kalonzo Musyoka, who is out of the country, is traveling to South Sudan today. That's why he's not here. There's been a lot of speculation in the media. Oh, Azimio is splitting, Azimio is convening meetings which have not been held, and so on and so forth. That is all trash.
The coalition is satisfied with the work of standing up for Kenyans and commits to continue holding the regime to account and to put blame where it belongs on areas like the ever-rising taxes, the deteriorating relationship with our neighbors, the rampant corruption in government, the tribalism in public service, the deterioration of the Kenya shilling, and general deterioration of our economy.
The summit has committed to seek other ways and means to press the regime to listen to the cries of the people. The litigation will only be one such avenue. Other ways are being worked on, whose ultimate goal is to force the regime to be sensitive to the tribulations of the people and to enable the people to take such steps as they may deem necessary, remembering that they have the residual power and sovereignty.
Taarifa hiyo kwa kina.